Vionjo vya nafsi.
Na tukienda katika hasara moja kwa moja ambazo zinapatikana katika haya mahusiano ya mbali, sawa. Hasara zipo nyingi, lakini toka mwanzo kama nilivyosema kwamba katika mahusiano, sawa, hasara ambazo zinatokea ndani yake zote zinatokana na ile misingi ambayo wenyewe toka mwanzo mliiweka. Kwa ile misingi yenu ambayo mlianza toka mnaanza mahusiano yenu mpaka hiyo hatua ambayo mmefikia ya umbali, ndio ambayo itasababisha hasara ziwepo na ziweze kufanyaje kuathiri kwa kiasi kikubwa. Sawa. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa vinasababisha hizi hasara, sawa, mara nyingi sana ni ule wivu wa kimahusiano, sawa. Na unajua asilimia kubwa ya Waafrika tunaingia katika mahusiano kwa mihemko, sawa. Kwa hiyo tukienda katika hasara moja kwa moja, ni kwamba hasara ya kwanza ambayo ipo ndani yake ni kumpa adui, sawa, nafasi ya kuweza kushambulia zaidi ile mahusiano.
Huyo adui ni yupi sasa ambaye tunamzungumzia hapo?
Unajua si kila mmoja anapenda ile relationship ambayo wewe uko nayo, sawa. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu ambaye unalegalega au ulilegalega toka mwanzo, sawa. Unajua kwamba kuna watu ambao wanakuwa ambao toka mwanzo upo nao karibu, sawa. Na katika jamii ambayo upo nayo sio wote ambao wanakifurahia kile ambacho wewe ufanyaje ambacho upo nacho, sawa. Kwa hiyo unaposema kwamba adui unampa nafasi ya kuyashambulia, namaanisha kwamba labda yule mwenzako yuko mbali, sawa, wewe uko hapa. Kwa hiyo anaweza akatumia ile nafasi kuweza kuingiza maneno ambayo yatakuumiza wewe, na kutokana kwamba wewe tayari umeshakuwa ni mtu ambaye labda hauna msimamo, yani umeshaondoa ile nafsi ya uaminifu kutokana na umbali, ni kwamba inapelekea wewe kuweza kushusha mahusiano yako na hatimaye kuyaua kabisa. Maana na hasara nyingine ambayo inapatikana ndani yake, unajua watu wengi sana wanashindwa kuwa wavumilivu kutokana na kutokuwa na imani juu ya wale ambao umewaacha au wale ambao wapo mbali nao, sawa. Kwa hiyo hiyo inapelekea mtu kuweza kufikia hatua kuweza kufanyaje, kusaliti mahusiano yake, sawa. Lakini kama nilivyosema kwamba vyote inategemea na misingi ambayo wewe mwenyewe toka mwanzo uliiweka. Unaona? Na tukienda katika hasara ya tatu, sawa. Hii hapa sasa itategemea kwamba wewe sasa yule mtu wako namna gani ambavyo yeye anakuchukulia au namna gani ambavyo wewe unamchukulia. Kwa hiyo hii hasara inakuja kutokana na aina ya mawasiliano ambayo nyie mmeyatengeneza, sawa. Kwa sababu kuna baadhi ya watu akishakuwa yuko mbali, basi yeye hata ile mawasiliano anashusha. Kama alikuwa na uwezo wa labda kumtext mara mbili mara tatu kwa siku, labda kipindi ambacho ana uhakika kwamba muda wote nikamuona, ni kwamba mtu ambaye yuko mbali tayari yeye maana yake anaweka ile akili ya kwamba aliye mbali yuko mbali tu. Na wengi tunapenda kutoa kauli ya kwamba fimbo ya mbali haiwi nyoka. Kwa maana yake anapoweka tayari kitu kama hicho tayari, yani hiyo inaleta athari kubwa ambazo baadaye zinapelekea mahusiano hayo kufa.
Natamani kidogo hapa kwenye mawasiliano, hebu tupazungumzie kiundani zaidi, kwa sababu wengi kweli wanalalamika hapa kwamba akishapigiwa simu ile asubuhi tu kwamba uko mzima, imeisha hiyo, tutakutana jioni, au kama sio jioni ndo kwa heri hiyo nayo. Hiyo kwani inakuwaje? Wakati mwingine unaweza ukamuuliza mtu akakwambia bana ni ubize tu wa kazi. Huo ubize wa kazi unakuja tu pale baada ya wewe kuondoka, tunapoanza kuwa mbali, au ni visababu gani? Maana kweli hii ndio sababu ambayo wengi wanailalamikia.
Siku zote mtu ambaye anakupenda hawezi kuwa busy. Kitu cha kwanza kabisa. Mtu ambaye anakupenda hata siku moja, haijalishi kwamba ana ubize kiasi gani, lakini kwani yeye hana muda wa kufanya mambo yake mengine ambayo ni tofauti na kile ambacho kinamkeep busy. Kwamba lazima kuna muda wa ziada atakuwa nao. Kwa hiyo mtu ambaye anathamini uwepo wako kwake, sawa, never hawezi kuwa busy. Lazima kuna muda atakumbuka, ndo fulani, yani kutokana na vile ambavyo anakuthamini, vile ambavyo anakupenda, sawa. Lazima kuna muda atakuwa anakutext, anakujulia hali. Kwa hiyo inakuwa kwamba uko mbali, alafu unaona kuna yale mawasiliano kushuka, tayari hiyo ujue kwamba ni moja kati ya ile ambazo ni mbaya na ambazo unatakiwa kuangalia sasa unaweza vipi kuzinyoosha ili sasa kuepuka kuyaua mahusiano yako.
Hapa kwenye mawasiliano tena hapa hapa kuna kutuma message na kuna kupiga simu, si ndio maana yake? Sasa ipi ambayo inaweza ikamvutia huyo mwenzi wako mbali? Umtumie message au umpigie, au ni zote mbili zinaweza zikafanya kazi? Na ndani ya muda, kwa siku tunaweza tukafanya mawasiliano kwa muda gani? Mara ngapi?
Mawasiliano kwanza yanategemea na kile ambacho wewe unakifanya, sawa. Huwezi kusema kwamba mawasiliano labda kwa siku mtumie message mara tatu mara nne. Cha kwanza inabidi kwanza wewe kama wewe inabidi ujue kwamba yule mtu wangu yuko mbali, sawa.
Ni kitu gani ambacho kule alipo anakifanya, sawa? Unaweza kukuta labda mfano kaenda kwa ajili ya masomo. Na mtu ambaye yupo katika masomo unajua kabisa kwamba huyu asubuhi akiamka ndio muda wake ambao unaweza nikamtext kidogo akajibu kwa haraka haraka, wakati anafanya anajiandaa. Na kuanzia ile asubuhi labda mpaka saa 7 saa 8 anakuwa yupo labda skuli, sawa? Kwa hiyo utajua kabisa kwamba huyu muda fulani yuko busy, muda fulani yuko busy. Kwa hiyo kitu cha kwanza ili uweze kuwasiliana naye vizuri, lazima uijue ratiba yake. Unaona? Ehe, kwa ile ratiba yake, ile ratiba yake ndio ambayo itakayokuongoza wewe kujua kwamba huyu mtu ni muda gani yuko free ni chat naye, ni muda gani hayuko free ni si mbugudhi. Unaona? Kwa sababu pia mawasiliano pia yakizidi yanaweza kuwa ni chanzo cha mapenzi kushuka. Yeah. Kwa hiyo lazima kwanza ujue kwanza ratiba ya mtu wako ikoje. Hiyo ndio ambayo itakupa wewe mwongozo wa kujua kwamba uwasiliane naye vipi. Bila hivyo itakuwa ni
Kwa hiyo katika mawasiliano kuna kujua ratiba ya mwenzi wako.
sana kitu moja kikubwa sana na ambacho ukijua kwa mtu yoyote ambaye upo naye katika mahusiano. Yaani mtu ambaye upo naye katika mahusiano ukijua ratiba yake, basi yani hiyo itakupa mwongozo wa kuweza kujua kwamba huyu mtu niishi naye vipi. Labda nikupe story moja ambayo hiyo say. Leo kuna siku moja nilikuwa nipo ofisini nimetulia nimekaa na nimetoka kwamba na kuna mishemishe zangu na hapa na pale nazifanya. Nikapokea simu, bwana, halo halo, samahani wewe ni Sima Story? Nikamwambia ya ni mimi. Kesho asubuhi tunakuomba, ilikuwa ni Oysterbay, ilikuwa Oysterbay pale. Na kesho asubuhi tunakuomba sehemu fulani kama utakuwa na muda. Sasa nikaangalia na ratiba yangu nikamwambia kwamba ile ratiba hairuhusu, unaona. Ila sasa mtu kutoka mbali alikuwa na uhitaji ikabidi ainunue, yani maana ule muda wangu mimi aununue, unaona. Ya, nikaenda kumsikiliza. Kufika pale nakuta ni wa ngozi nyeupe wenzetu, unaona. Kwanza akaniambia kwamba bwana, kwanza ile kuniona tu. Ah, bwana asante sana kwa kuja. Mi bwana, yani hatujakaribishana. Yani kwa jinsi alivyokuwa ana maumivu, yani kuna nguvu fulani ambayo inamuendesha. Yani kwamba yani pale pale kaanza kulalamika. Bwana mimi mtu wangu bwana kaenda Uingereza toka alivyoenda ndio hivyo tena. Nikamwambia sasa yani kwanza nimtulize kwanza. Ili kwanza kumsikiliza yeye, yani kitu ambacho hasa kinamsumbua ni kipi. Ikaja kuonekana kwamba yani toka mtu wake alivyoenda Uingereza kwa ajili sio kwa ajili ya masomo, kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeshuka, unaona. Na kweli kuja kufuatilia ndo kama nilivyosema kwamba yani kuna vitu fulani ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo kabla hakuwa akifanya kwa yule mtu wake.
Okay.
Kwa maana yake ni kwamba ukiziangalia yani hizi hasara kiundani zaidi, sawa, mara nyingi sana utagundua kwamba watu wenyewe ambao wapo katika mahusiano ndio ambao wanazizalisha, unaona. Ila kitu cha msingi tu ni kitu kimoja, kwamba siku zote inataka kwanza umjue mtu wako ni wa aina gani, na ujue kwamba hata akiwa mbali, yani utengeneze ile attention ya kwamba nikiwa naye karibu yuko vipi na naishi naye vipi, akiwa mbali yuko vipi na naishi naye vipi.
Okay. Huoni kwamba haya mahusiano ya mbali sasa kama hasara nyingine ya mahusiano inaweza ikasababisha pia kukaa na usaliti?
Huu usaliti ni kweli upo, sawa, na unaweza ukatokea. Lakini toka mwanzo kama nilivyosema kwamba kila ambacho kinafanyika ambacho ni sehemu ya kuharibu mahusiano kinazalishwa na wewe mwenyewe, vile unavyomchukulia mtu wako. Mbona kuna watu wanatoka, sawa, wanakaa hata zaidi ya miezi miwili, lakini wakirudi yani mambo yanakuwa yako vizuri kabisa bila shida yote. Huu usaliti ni kwamba sawa, ni kweli upo, hatukatai. Sawa, usaliti upo, lakini sio kitu ambacho mtu anaweza kukifanya pasina sababu. Unaona? Paki nafikia mtu wewe anakusaliti, hali yako uko mbali naye. Sawa, ujue kuna chembe chembe za ambazo wewe uliziingiza kichwani mwake ambazo zitapelekea yeye sasa kupoteza imani kwa namna moja au nyingine kiasi cha kusaliti. Yeah.
Japokuwa anyway. Sawa, hakuna shida. Ila kwenye usaliti hapo mimi naamini kwamba kwa namna moja au nyingine asilimia kubwa mahusiano ya mbali usaliti unahusika.
Hiyo ni kwa mtazamo wako, ila haimaanishi kwamba ndio hulka kila mmoja. No.
Okay, sawa, hamna tabu.
Vionjo vya nafsi.
Mtazamaji, mara baada ya kufahamu faida na hasara za mahusiano ya mbali, sasa twende tufahamu hatua au njia za kuweza kuboresha haya mahusiano yetu ya mbali, ili mimi na wewe basi, au huyo mwenzi wako uliye naye au mpenzi uliye naye, ujue namna gani mnaweza kuboresha mahusiano yenu hayo. Cinema Story, endelea kutujuza zaidi kuhusu sasa na hatua hizi za kufuata.
Okay. Njia ya kwanza ambayo nataka kuitumia ili kuyaboresha mahusiano yako ya mbali. Jambo la kwanza inabidi kwanza ukubaliane na matokeo, sawa? Ukubaliane na matokeo, ujue kwamba huyu mtu katoka hapa nilipo kwenda sehemu fulani, basi amefuata kile ambacho aliniaga mimi kwamba ndicho ambacho ndio kukifanya. Ya, ukisha kuwa na imani hiyo tayari vitu vingine vyote haviwezi kukusumbua. Ya, chukua cha kwanza uwe na imani. Kitu cha pili inabidi sasa utambue uwepo wako wewe kwake, kwamba ni yapi ambayo yanakupasa kufanya kwa muda huo, ambao naamini fika kwamba haya mambo nikiyafanya yataweza kumfanya yeye kule aliko aniamini mimi na asiwe na dhana yote mbaya kunihusu. Sawa. Jambo la tatu inabidi ujaribu kujitengeneza kwa namna moja au nyingine kuhakikisha unaizalisha furaha yake yeye kule aliko. Sawa.
Naizalishaje furaha?
Furaha kuna nyingi sana za kuizalisha, sawa. Kwa sababu kabla hajaondoka pale ulipo, lazima utakuwa unajua kwamba huyu ni labda katika upande wa story ni aina gani ya story ambazo anazipenda, sawa. Na kitu kingine inabidi ujaribu kuzitambua hisia zake, yani tuseme utambue yani kule aliko, yani ujaribu kutengeneza mazingira ambayo yatamfanya yeye akiwa bored ujue, yaani akiwa na furaha ujue, yani useme zile nyakati zote ambazo atakuwa nazo uzijue. Hicho kitu kitakufanya uweze kujua kwamba namna gani utakapokuwa una communicate naye, jambo ambalo litamfanya yeye azidi kukuamini na kukupenda zaidi.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa mimi sina cha nyongeza au sina cha kuongezea, kwa sababu tayari Cinema Story amekueleza kuanzia mwanzo katika mahusiano yako hayo ya mbali, faida tukaziona, tukaona na hasara zake. Amekupa pia na mbinu gani unaweza kuzitumia ili kuweza kuimarisha mahusiano yako. Labda tuseme kwamba tumuulize Cinema Story au nimwombe Cinema Story, una neno gani au una ushauri gani kwa mtazamaji?
Labda nianze na hawa ambao tayari wamesha kuoana. Kitu cha muhimu ni kuwa na imani, sawa?
Okay.
Kuwa na imani ya kumwamini mtu wako kwamba kule aliko yupo kwa ajili ya kufanya kile ambacho kimempeleka. Ya, kwa hiyo kitu cha muhimu kwanza wawe na imani. Ya, mambo mengine ya kwamba kuna usaliti, kuna sijui namna gani wayatoe. Ya, na shetani wamweke pembeni.
Kuna vitu vingine shetani unaweza ukamsingizia.
Wasimpe sana nafasi ya kuwafanya awahadae wakaamini kwamba kule mwenzao alipo ana usaliti.
Shetani yupo.
Ya.
Lakini ni kweli, maana kuna wakati mwingine shetani anaweza kukaa pembeni akakuangalia kwa ukiamua kumpa nafasi.
Ukiamua kumpa nafasi. Yeah, ila ukiamua kumnyima hawezi kuvuruga chochote.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Asante sana kwa yote ambayo umeyasema, na imani mtazamaji kwa namna moja au nyingine atakuwa ameelewa na kufahamu njia ambazo anaweza kuzichukua ili kuweza kuimarisha mahusiano yake. Mimi sina mengi ya ziada. Ninaweza nikasema kwamba nikushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia nimshukuru Cinema Story ambaye yeye amekufahamisha yale ambayo ulikuwa huyafahamu. Cinema Story, nashukuru sana kwa kumfahamisha mtazamaji yale ambayo alikuwa hayafahamu. Asante sana. Nikwambie kwamba ulikuwa pamoja na mimi Ruth Laurent Fungomeli katika kipindi hiki cha VVN, na tukutane tena muda na wakati mwingine katika kipindi hiki. Bye bye.
You are watching dsj TV, the Courage Television.